Karibu kwenye video yetu. Tutaangazia maswali ya dondoo kutoka kwenye tamthilia yetu ya Bembea ya Maisha. Swali la kwanza. Changanua mtindo katika dondoo hili. Changanua mtindo katika dondoo hili. Alama 5. Kwa huzuni, maskini mke wangu. Kumbe ugonjwa haukumsaza mwaka baada ya mwaka. Umemla bila huruma. Awali niliona kama mchezo. Kumbe ilikuwa kweli. Kauli yake ninaona imesimama. Ni mwele hakika. Laiti ningejua. Jana ningeishi tofauti. Silesi zetu za maisha tungezila zilivyokuja kwa furaha. Siku hazigandi wala jana haitarudi. Sasa jana imebaki kuwa kumbukizi baada ya kusombwa na wakati, mfano wa mafuriko msimu wa masika. Kwa bahati nzuri bado tupo. Ninaweza kuiachia dunia tabasamu iwe silesi kwa vizazi vijavyo na kila mwenye nia njema. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Sasa nimekata shauri. Lazima niache njia za zamani na kuifuata mpya. Maisha mapya. Pombe. Kama anayeisemea pombe. Umenichezesha kama mwanasesere kwa muda mrefu. Umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Hapana. Siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo, kwa jinsi alivyojitolea kuijenga familia yetu. Anapunga mkono. Kwa heri pombe. Buriani. Tuchanganue mtindo katika hili dondoo. Kwanza tuna matumizi ya nidaa. Nidaa ni matumizi ya alama ya hisi kuonyesha hisia. Na katika dondoo letu, nidaa imeweza kujitokeza katika sehemu tofauti. Kwa mfano, baada ya neno wangu, maskini mke wangu, tuna alama ya hisi hapo baada ya neno wangu. Tuna alama ya hisi baada ya neno kweli, kumbe ilikuwa kweli. Pombe, alama ya hisi pia. Kwa hivyo, matumizi ya alama ya hisi tutasema ya kwamba ni mbinu ya nidaa, na hivyo tutatambua sehemu ambayo imetumika, na baada ya kuandika neno la mwisho tunaimalizia kwa alama ya hisi. Lazima hiyo alama ya hisi iweze kujitokeza kwa sababu nidaa huweza kutambulika kwa kuwepo kwa ile alama ya hisi. Pili, tuna mbinu rejeshi. Awali niliona kama mchezo. Hapo Yona anakumbuka kuhusu ama anarejelea kuhusu alivyoiona hali ya mkewe Sara hapo zamani. Kwa hivyo tutasema ya kwamba hapo tuna mbinu rejeshi. Tuna utohozi. Neno silesi ni neno ambalo limetoholewa Kutoka kwa neno la lugha ya Kiingereza slice. Tashbihi, umenichezesha kama mwanasesere. Tashihisi, ninaweza kuiachia dunia tabasamu. Tabasamu hapo, ama dunia imeweza kupewa uwezo wa kutabasamu. Tuna ritifaa. Ritifaa ni mbinu ya kuzungumza na kitu ambacho hakipo kana kwamba kipo, ama ile hali ya kuzungumza na mtu ambaye hayupo kana kwamba yupo. Kwa hivyo ritifaa ni mbinu ya kuzungumza na mtu ama kitu ambacho hakipo kana kwamba kipo. Kwa mfano, tunamwona Yona akiisemea pombe. Pombe kama anayeisemea pombe. Kwa hivyo tutasema ya kwamba hapo tuna matumizi ya ritifaa. Tuna uzungumzi nafsi. Kifungu chote hicho ni maneno ya Yona na hamwambii mtu mwingine, anajizungumzia yeye mwenyewe. Kwa hivyo tutasema kwamba huo ni uzungumzi nafsi. Swali la ba. Tambua maudhui yoyote mane yanayojitokeza kwenye kifungu. Tambua maudhui yoyote mane yanayojitokeza kwenye kifungu. Alama ni 4. Tuna maudhui ya majuto. Tunamwona Yona akijutia mienendo yake. Anasema, laiti ningejua jana ningeishi tofauti. Kwa hivyo tuna maudhui ya majuto hapo. Mabadiliko. Yona anaamua kuiacha pombe na kutumia siku zake za uzeeni kumwangalia mkewe. Tutasema kwamba tuna mabadiliko katika maisha ya Yona anapoamua kuiacha pombe na kutumia siku zake za uzeeni kumwangalia mkewe. Tuna maudhui ya ndoa. Yona anasema maskini mke wangu. Hayo ni maudhui ya ndoa. Tuna athari za ulevi. Ulevi unamnyima Yona fursa ya kuielewa familia yake. Anasema umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Kwa hivyo hapo tuna maudhui ya athari za ulevi. Swali la cha. Tambua toni ya dondoo hili. Tukianzia kwenye dodo letu hapo mwanzoni, tunapoanzia dodo letu tunaona dodo inaanza kwa maneno kwa huzuni, kuonyesha kwamba mzungumzaji yuko katika hali ya kuhuzunika. Kwa hivyo tutasema kwamba tuna toni ya huzuni, kwa huzuni. Pia tuna toni ya majuto. Tunamwona mzungumzaji akijutia mienendo yake. Kwa mfano anasema, laiti ningejua jana ningeishi tofauti. Kwa hivyo tusema kwamba hapo anajutia mienendo yake. Kwa hivyo kuna toni ya majuto. Na tunapojibu swali la toni ni lazima tuweze kupigia mfano. Eleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya. Alama ni 4. Kwanza, athari za ulevi zinadhihirika kupitia kwake. Yona anasema kwamba pombe haikumpa nafasi ya kuielewa familia yake. Tena tunamwona Yona pale akimpiga mkewe kama mbwa anapokuwa mlevi. Anaendeleza maudhui kadhaa Kama vile maudhui ya elimu, tunamwona akiwa mwalimu, maudhui ya uwajibikaji, pia ametumika kuendeleza maudhui ya utamaduni, maudhui ya ndoa na kadhalika. Kupitia kwake, tunatambua changamoto ambazo zinakumba ndoa. Mfano, tunamwona akichapa mkewe Sara anapokuwa mlevi. Pili, tunaona kwamba hana uwezo wa kushughulikia ugonjwa wa mkewe Sara, jambo linalomlazimu binti yao Neema aweze kugharamia matibabu ya mama yake. Kwa hivyo kupitia kwake tunatambua zile changamoto ambazo zinaikumba ndoa. Anaonyesha athari za utamaduni mbaya. Tunaona Sara na Yona wanakosa mtoto wa kiume, na hivyo wenzake Yona wanamtaka aoe mke mwingine ili amzalie watoto wa kiume watakaorithi mali yake. Kwenye tamthilia yetu tunaona kwamba jamii hiyo inaamini kuwa mtoto wa kiume ndiye anayefaa kurithi mali ya baba yake. Na hivyo Yona anapokosa mtoto wa kiume, wenzake wanamtaka amuoe mke mwingine ili amzalie watoto wa kiume watakaorithi mali yake. Swali la pili. Lakini nilivyosema, Mungu hamwachi mja wake. Eleza muktadha wa dondoo hili. Hapo tuna alama 4. Ni maneno ya Dina. Anamwambia Kiwa wako nyumbani kwa Dina. Dina anamweleza Kiwa kuhusu maisha ya Sara na Yona na namna walivyosemwa kwa kukawia kupata mtoto, lakini Mungu akajibu sala zao kwa kuwapa mtoto. Swali la ba. Tambua sifa tatu za msemewa. Tambua sifa tatu za msemewa. Tuna alama 3 pale. Msemewa hapa tumeona kwamba ni Kiwa. Kwa hivyo hapa tunafaa kutambua sifa za Kiwa. Ni mdadisi. Anamuuliza mamake ili kuweza kujua mengi kuhusu yaliyowafika Yona na Sara katika ndoa yao. Ni mwenye mapenzi. Tunamwona akiwa amefika nyumbani kumjulia hali mama yake. Tunamwona akiwa mwajibikaji, amewajibika na hivyo ameweza kubadilisha maisha ya mamake Dina. Swali la cha. Eleza umuhimu wa msemaji katika kukuza a. Ploti, b. Maudhui. Kwa hivyo tuangazie namna msemaji ameweza kukuza ploti. Msemaji hapa tumeona kuwa ni Dina. Kwa hivyo, kwanza Dina anakuza ploti kwa kutueleza kuhusu maisha ya awali ya Sara. Anatueleza kuhusu namna ambavyo Sara na Yona wanakosa mtoto, namna ambavyo watu wanawasema kwa sababu amekosa mtoto. Baadaye tunaona akipata watoto, lakini pia watu wakawasema kwa sababu walikuwa wamekosa watoto wa kiume. Kwa hivyo kupitia kwa Dina tunayaelewa maisha ya awali ya Sara. Pia Dina anakuza ploti kwa kukuza sifa za wahusika wengine. Kupitia kwake tunaona ukatili wa Yona.
Dina anasema kuwa Yona alianza kumpiga Sara, tena kipigo cha mbwa, hasa alipokuwa amelewa. Kwa hivyo anakuza ploti pia kwa kukuza sifa za wahusika wengine. Tuangazie namna ambavyo Dina ameweza kukuza maudhui. Kwanza, kupitia kwake mwandishi anakuza maudhui ya utamaduni. Yona na Sara wanasemwa kwa kuwa hawana mtoto wa kiume. Haya ni maneno yanayosemwa na nani? Na Dina. Maudhui ya utamaduni. Tuna maudhui ya ukatili. Anatueleza kuwa Yona anapokuwa mlevi anamchapa mkewe Sara kwa kuwa alikosa kumzalia mtoto wa kiume. Pia kupitia kwake tunaona athari za ulevi. Anapotueleza kuwa Yona anampiga Sara kipigo cha mbwa na mara kadha Sara alimwagiwa maji baridi ili iweze kumrejeshea fahamu. Swali la da. Kwa kurejelea tamthilia zima, eleza ukweli wa kauli Mungu hamwachi mja wake. Alama 7. Sara na Yona wanakawia kupata mtoto, lakini Mungu kwa wakati wake anawabariki na vilaika vyenye fikira pevu. Pia tunaona Yona na Sara wanasemwa kwa kukosa mtoto wa kiume, lakini kupitia kwa maneno ya Kiwa tunaona ya kwamba hawa mabidi wa Yona na Sara wanawashinda hata wanaume. Kiwa anasema, lakini hawa mabindi zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Pia Yona na Sara wanamlea Neema kwa tabu, na baadaye Neema anafanikiwa kisha kuwasaidia wazazi wake. Tumemwona Neema kuwasaidia wazazi wake kwa njia mbalimbali. Tunamwona akigharamia matibabu ya mamake Sara. Tunamwona akiwaajiri wafanyikazi ili kuweza kuwasaidia wazazi wake katika kazi zao. Asna anamwambia Sara kuwa zamani familia ya Dina walikuwa maskini, lakini leo wana afadhali kiasi. Neema anapopata ajali mbaya, Mbuju anamfanyia mpango wa Flying Doctors kumpeleka hospitali japo hamjui. Pia tunamwona Buju akigharamia matibabu ya Neema baada ya kupata ajali. Kisha tunamwona Dina akimwambia Kiwa kuwa ingawa hali ni gumu, bado hawajafikia pa kukosa mlo. Kwa hivyo, hiyo ni baadhi ya mifano ya hiyo kauli Mungu hamwachi mja wake. Tunafika hapo kwa kipindi cha leo, na katika video yetu ya pili tutaweza kushughulikia maswali ya insha kutoka kwa Bembea ya Maisha, na kuomba uweze kukibofya kidude ambacho kimeweza kuandikwa subscribe kwa lugha ya Kimombo ili uweze kupata video zetu wakati ambapo tutaziweka. Asante sana.